Mtazamaji, baada ya Balo na Mungai kuwajibika, karibu sasa tuelekee viwanjani. Kama kawaida, wengi wananiita Karanja David ama ukipenda KD. Mshikilizi wa rekodi ya dunia ya mbio za mita 800 David Lekuta Rudisha atakuwa miongoni mwa kikosi cha shirikisho la riadha humu nchini kitakachohudhuria warsha ya tabia nchi itakayoandaliwa na shirika la afya duniani tarehe 26 mwezi huu mjini Geneva nchini Uswizi. Warsha hiyo kwa jina Walk the Talk pia itashirikisha gwiji wa soka kutoka Cote d'Ivoire Didier Drogba.
Shirikisho la riadha humu nchini lilikuwa la kwanza kujiunga na shirikisho la riadha duniani kwenye mpango wa Umoja wa Mataifa wa kutatua changamoto zinazoletwa na tabia nchi katika michezo, baada ya kushuhudia shughuli za michezo zikiathiriwa na mabadiliko ya hali ya hewa wakati wa mbio za marathoni za Doha na Tokyo. Kinara wa riadha humu nchini Luteni Jenerali mstaafu Jackson Tuwei alisema wanatekeleza kanuni hizo kwa kuondoa plastiki na kuhakikisha kuwepo kwa hewa safi ili kufanikisha afya bora kwa wote.
When the athletes run, they need clean air. They need a place where there is no pollution. They need a place where there is no carbon emission. So we all need to pull together and make sure that we succeed in some of these challenges that we are facing today, so that our athletes can do well.
Shirikisho la riadha humu nchini ilitia saini wa Umoja wa Mataifa tarehe 31 mwezi Agosti mwaka 2021.
It's also important to understand the event in Geneva is Walk the Talk, which is a public awareness campaign to showcase the threats that air pollution and climate change are impacting on health.
Mpango huo wa kuhakikisha ubora wa hewa safi umeidhinishwa katika viwanja 14 katika nchi 6 barani Afrika zikiwemo Kenya, Senegali, Ethiopia, Tanzania, Zambia na Uganda. King'ori Mwangi, Darubini Michezo.